Tafuta qualification zitakazokufanya uingie kwenye ndoa. Kwa hiyo unaweza ukawa hujaoa lakini ukawa mtu wa maana kuliko aliyekuwa kwenye ndoa. Mimi siku hizi sifungishi ndoa ya mtu mpaka nimemfundisha siku 21. Yeye na huyo anayeoana nakaa nao siku 21. Siku moja nilikuwa naongea na kijana mmoja, ambaye pastor, bwana sasa umefika wakati nataka nioe na nilikuahidi utafungisha wewe ndoa yangu. Nikamuuliza swali la kwanza, kwani unaoa? Jibu lake angalia alivyokuwa, pastor, nasema ukweli, nimechoka kuzini. Sijui naeleweka? Kwamba kabla hajaoa ni mzinifu, alafu anafikiri hivi, nikioa nitajiupdate nisiwe mzinifu. Nisikilizeni wadogo zangu, mzinzi ni mzinzi tu hata awe wapi. Kwa hiyo ukiona kinachokusukuma kwenye ndoa unasema nimechoka uzinzi, sasa nioe nitulie naye. Niamini mimi, hautatulia naye. Kwa nini? Kwa sababu thamani yako haijengwi na ndoa. Wewe ni kabla hujaingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Binti mmoja alimtembelea mpenzi wake, wako mbioni kwenda kuoana. Alipofika kwa boyfriend wake, huyo boyfriend wake alikuwa chuo mwaka wa mwisho, yeye binti alimtangulia kidogo. Yeye binti alikuwa ameshamaliza na amepata ajira. Alipomtembelea akakuta huyu kijana ana nguo za kike ndani. Huyu dada akamuuliza, nampenda sana, she's so smart. Nimekutana na wabinti ila yule dada ana akili timamu. Yule dada akamuuliza, hizi nguo ni za nani? Yule mkaka akamjibu, akamwambia, za sister alikuja. Dada akucomplicate akamkubalia, sawa. Wakaendelea na story hapo, na yule dada alikuwa smart kwa sababu hakuwahi kuimba naye kwaya, hakuwahi kumpa, ingawa jamaa alikuwa anataka kweli, kila siku anataka, mwanangu sasa hivi tu hivi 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 tu. Yule dada hakuwahi kumpa. Siku moja akanipigia simu akaniambia, pastor, na issue serious, naomba tuonane tuongee. Nikamwambia tunaweza kuongea kwa simu? Akaniambia hapana. Nikamkaribisha ofisini kwangu pale Kimara. Akaniambia, pastor, shida yangu ni moja tu. Nilienda kwa boyfriend wangu nikakuta kuna nguo za kike. Akaniambia za dada yake. Nilipompigia simu dada yake, dada yake akaniambia hata nyumba ya kaka yake hajui ilipo. Kwa mantiki hiyo zile nguo sio za nani? Za dada yake. Alafu akaniuliza mimi swali, na hili naogopaga sana wengi wakiniuliza, hivi unafikiri pastor tufanyaje kwa mtu kama huyu? Sasa mimi maswali ya hivyo sijibu. Kwa sababu mimi mwenzio nishaoa na nina watoto hawa. Na watoto wawili na mimba hii. Kwa hiyo nimeshaoa. Kwa hiyo siwezi kukuingilia wewe. Kwa hiyo nategemea wewe ndo ujibu. Sio mimi nifanyeje? Kwa nini nasema huyu ni smart? Kwa sababu nilimchallenge nikamwambia hivi, wewe unafikiri wewe sio yeye. Ngoja niwaambie wadogo zangu, mimi nikiwa malaya, mimi mwanaume nikiwa malaya, we mwanamke ukiwa sio malaya, akaniambia pastor, mimi nafikiri anifai. Na mimi nikapigilia msumari kabisa. Nikamwambia kabisa, achana naye. Nisikilize vizuri wadogo zangu. Kama huyu mwanaume ana uwezo wa kuwa na mwanamke mwingine na analala naye na ana nguo zake nyumbani, halafu wewe yani wewe anakusubiri akuoe, yani kama ingekuwa michezo ana mazoezi ya ndondo cup, anasubiri timu. Ngoja nibadilishe. Anaanza kufanya mitihani ya moko wakati anasubiri final exams. Angalia wadada wengi mlivyokuwa wapumbavu, mnisamee, sio wote, nimesema wengi. Waga tuna hii perception ya kijinga kwamba atabadilika. We Yesu, we unaweza ukambadilisha mtu? Huyu mtu hayuko single, maana yake ni nini? Yeye mwenyewe hajijali.
Yaani mimi ninapomvulia nguo mwanamke mwingine, simdharau yule mwanamke, najidharau mimi. Sasa kama mwili wangu siupendi, nitaupenda mwili wako? Leo kuna magonjwa mengi. Jana nilikuwa naumwa nikaenda hospitalini, kufika tu wakaniambia ni compulsory kukucheki HIV. Sio ombi, na hata sio hilo nilolipeleka kuumwa, ila niliambiwa kwa huku Iringa lazima tukuangalie. Sasa wadogo zangu, angalia tunavyojiua wenyewe. If you are not single, kama mtu usiyejielewa, nilisema single ni kuwa na Mungu. Kama mtu usiyejielewa, akili yako inakuwa ya kijinga sana, na shetani ameharibu vijana wengi. Mimi ninapoenda kumtongoza binti, napoenda kwa binti kumtongoza, akili yangu inajua hivi, mimi ndio namfaidi yeye. Fatuma, mimi nakupenda, naomba tuwe na wewe. Akishanikubalia naanza kupanga lini tunavunja amri. Na siku nikilala naye mimi nakuwa proud kwamba yeye nimemkula. Ya, mimi mwanaume. Lakini bila kujua nimejidhalilisha. Angalia, cha kwanza nimejiweka at risk. Nimeharibu mahusiano yangu na Mungu, lakini nimejidhalilisha kwa yule niliyelala naye. Hata nikisimama mbele, yeye atakavyoniangalia sio sawa na wewe unavyoniangalia. Kwa hiyo kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa ni kujitusi mwenyewe. Waga nawaambia vijana, tengeneza mazingira ya watu wakumeze mate, sio wakuteme. Kwa hiyo utofauti wa kuoa na kuolewa sio eti nikiwa kwenye ndoa nitakuwa sio mzinzi. No, utofauti kabla sijaoa. Hivi mimi hapa TUCASA, perception yangu ikoje? Hivi hebu nikupe assignment, utaifanya ukiwa mwenyewe leo, utaifanya ukiwa peke yako. Ukikaa mwenyewe umetulia, andika tabia zako nzuri zote, alafu andika tabia zako mbaya. Ukimaliza hizi nzuri ficha, baki na zile mbaya. Alafu assume zile mbaya sio wewe, ni za mke unataka umuoe. Alafu jiulize, utamuoa? Hivi unajua kuna mtu akiandika tabia zake mbaya mpaka yeye mwenyewe anazikasirikia. Kwamba huyu mshenzi kabisa, huyu hapasi hata kuwa mke wa mtu. Kwa hiyo niwaombe wadogo zangu, mimi siku hizi sitishiki na mtu akiwa kwenye ndoa na sitishiki na mtu akiwa nje ya ndoa, ila ninatishika nikimkuta mtu anajielewa. Kwa sababu nimegundua kwa miaka hii 12, wengi waliokuwa kwenye ndoa, asilimia kubwa waliokuwa kwenye ndoa ni watu wasiojijua na hawako salama. Na nimeuliza hili swali hata wewe nakutuma, nenda kwa waulize wanandoa wengi, muulize hivi, kwa nini mmeoana? Utashangaa wewe mwenyewe. Utakuta anakuambia agizo la Mungu. Yaani alichofanya aoe ni agizo la nani? Na yuko kwenye ndoa. Mwingine anakuambia nimeoa ili tuzaliane, na yuko kwenye ndoa. Kwa hiyo wadogo zangu, usitishike na ndoa na usitishike kuwa na nje ya ndoa, lakini tishika na we mwenyewe kuwa single. Wekeza nguvu sana za kujipata wewe kuliko kupata wengine. Kwa sababu pindi utakapojijua wewe ni nani, mimi nilichojifunza, hata thamani yako inakuwa. Ngoja niwaambie mabinti, sisi wanaume tuko hivi, nikikutongoza nikaja nikakutongoza ukaonyesha msimamo, nikikaa na wenzangu nakusifia. Yaani ukipita hapa mbele naanza kumwambia Amidwe, unakumbuka yule dada nakwambia nimeimba nyimbo zote. Asijasikia yule dogo anajielewa. Nimeimbisha, ana msimamo. Lakini nikikutongoza leo umenikubalia, kesho nimekukula. Nikikaa na wenzangu unapita wakasema, "Hey, cheki mtoto yule." Mimi nacheka. Yuko wapi? Naambiwa yule pale, ngambia hamna lolote, maharage ya Mbeya maji marai. Nikuulize swali, we binti uliokuwa hapa, umetengeneza thamani yako au umedestroy thamani yako? Hebu kuanzia leo kuwa proud unapojiprotect wewe mwenyewe. Mfano plani yako ikoje? Mimi nilipanga kuoa nikiwa form 2. Mama mzazi, na sikuwa na hii elimu, lakini nilikaa nikaandika nikiwa na miaka 28 nioe. Niko form 2. Mfano, nikuulize swali hapa, wewe uliyechuo mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, lini unataka kuoa? Angalia, ukiwa na jibu ambalo haujui, bado wewe sio single. Yaani ukijibu hivi sijui au nijibu Mungu akijalia, means you are not single. Lakini mtu ambaye ni single, ana mahusiano na Mungu na anajielewa, anajua lini anataka kuoa. Kwa mantiki hiyo, mfano mimi mwanaume nasema hivi, nikimaliza chuo mwaka wa kwanza nitafight nipate ajira, mara baada ya ajira nitaanza mchakato wa kuoa.
Kwa mantiki hiyo, nikiwa chuo mwaka wa kwanza sitaingia kwenye mahusiano yoyote. Kwa nini siingii kwenye mahusiano yoyote? Kwa sababu muda wangu bado. Mimi binti nimejicholea, nitaolewa au nitahitaji mchumba mwaka wa tatu nikiwa chuoni, lakini Mungu akijalia nikimaliza chuo nahitaji niolewe. Hapo labda niko mwaka wa kwanza chuo. Kwa hiyo najua mipango yangu, naingia kwenye uchumba nikiwa mwaka wa ngapi? Kwa hiyo nikiwa mwaka wa kwanza akaja mtu, nani Mwajuma, mimi nakupenda, nataka tuwe wote, si mtukani, si mjibu vibaya. Asante kaka Peter kwa kunipenda, ila mi kwa sasa siko tayari. Lakini kuna watu wakitongozwa wanaona kama dhahabu. Yaani akisimamishwa tu, nani Naomi? Samahani Naomi, sijui una muda tuongee. Muda, kwani ulikuwa unataka usemaje? Ngoja nikwambie kitu kibaya kabisa binti uliokuwa hapa ukijue kuanzia leo. Hakuna mwanaume anayeweza kukutongoza mpaka akudharau kwanza. Narudia. Hayuko mwanaume duniani anayeweza kukutongoza mpaka akudharau. Nisikilize ninakokwenda utagundua. Yaani kuna watu hapa ashaona tumezaraulika vya kutosha. Angalia wanaume tulivyo. Naweza nikawa kwenye hii summit, macho yangu yakampoint dada, nikampenda, lakini sikiliza, nimepoint physical, not spiritual. Mwili wake. Labda Mungu amemjalia umbo namba 8, ana hips, ana mguu, sauti yake unajua kuna yule kumwambia habari anasikia nzuri. Huyu ndo yeye. Siwezi from nowhere nikaenda kumwambia nakupenda. No, lazima kwanza nijaribu ili nikudharau. Nitaanza kufanya na attempt, je, analika? Kwa hiyo unaweza ukapita hata nikafanya hivi. We binti, umetoka hapa ndani, umejiambia kabisa naenda chooni. Ukiwa hapa barabarani ukasikia, utageuka. Ukigeuka we sio single. Umetoka hapa, unaamka hapo ulipokaa, naenda chooni. Unatoka nje, mimi kidume niko nje, nimekuona afu napiga. Afu wewe nani? Mimi. Kitendo cha kufanya hiyo action, mimi mwanaume na kudharau, najua huyu analika. Lakini unapiga bize. Psst, hana mpango. Hana habari na wewe. Akienda chooni, akitoka anavyorudi tena, si subutu tena kufanya hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu akili yangu imekuvalue, haijakudharau kwamba huyu binti anajielewa. Lakini leo tulivyokuwa wajinga wadada wengi, samanini, hiti wadada wengi wakiwa wanatongozwa sana, wanajiona wao ndio wana thamani. Kuna watu wanasemaga tunda la apple lina thamani. Sio kweli. Apple linauzwa gari barabarani. Apple, apple. Ukiona wewe unatongozwa sana, maana yake huna thamani. Kwa nini? Kwa sababu tumekudharau vya kutosha. Kwa nini unatutengenezea mazingira tukudharau? Lakini wewe unajisifia ukikaa na wadada wenzio. Unamfahamu mwenyekiti wa TUCASA? Kanitongoza. Ulivyokuwa mjinga unaendelea tu. Alafu na yule lecturer yule kaniambia ananipenda. Alafu ukitoka hapo mwenyewe unajiona wewe ni special. Sikiliza, wewe ni takataka. Mwanamke anayejielewa, mwanaume anayejielewa hawezi kutengeneza mlango kuwa rahisi kiasi hicho. Eti leo mtu huko hapa, kijana tukakuona siku moja, yeye anasoma Mkwawa, wewe unasoma UDSM, kakuomba namba hapo hapo 0 6 7. Hata mimi nakudharau. Yaani nikutane na wewe hapo barabarani, mambo poa, mzima mzima. Unaitwa nani vile? Naitwa Naomi. Hey, Naomi, okay. Unasoma chuo gani? Niko chuo fulani. Hey, Naomi, samahani, naweza kupata namba zako? 0 7. Yaani mimi mwanaume mwenye akili timamu najua huyu sio wa kuoa, hapa ni kwa kufanya mazoezi. Hii ni moko wakati nasubiria nini? Final exam.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.